Karibuni tena katika kipindi chetu cha Wasifu wa Mungu wetu katika Biblia Takatifu, Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Baada ya mambo ya Sodoma na Gomora kwisha, Mungu amelipua Sodoma na Lutu na watoto wake wameokoka na moto ule, na mke wake amebakia kuwa sanamu ya chumvi. Basi Abrahamu akamshukuru Mungu akarudi zake Kanaani. Sasa hapo tunaambiwa kwamba alienda kutembea kwenye nchi nyingine inaitwa Gerari. Akakutana na mfalme mmoja anaitwa Abimeleki. Yule mfalme akampokea Ibrahim. Mjue kwamba Ibrahimu mke wake Sara, Sara alikuwa ni mtoto wa nje wa baba yake Ibrahim. Kwa hiyo walikuwa ni baba mmoja mama mbalimbali. Kwa hiyo kutokana na uzuri wa Sara, kila mahali ya Ibrahimu akifika anajitoa kama ni mke wa Sara, anasema mimi ndugu yangu. Alipofika pale Gerari, yule mfalme Abimeleki Ibrahimu akasoma akaona, hapa hakuna utulivu, hapa lazima watanyang'anya mke wangu kwa nguvu na babala au kuniua. Kwa hiyo akadeclare mapema, jamani, huyu ndugu yangu, kama ilivyokuwa kule kwa Farao Misri. Basi sawa. Wapambe nao tena wakamchukua wakampeleka tena kwa Gerari kwa Abimeleki. Lakini usiku ule ule kabla hawajafanya tendo lolote la mahusiano, Mungu akamwambia Abimeleki, vipi Abimeleki, mbona hivyo tena wewe? Unataka kufanya balaa na mke wa mtu huyo kwenye ndoto? Akaambia bwana, balaa gani? Huyu bwana akaniambia huyu ni nduguye, na unajua kwamba mimi sina mtoto, sasa uzao. Wakati Sara na miaka sijui 80 na kizee. Sasa mimi sijui walikuwa wanazeekaje wenzetu wale, maana miaka 80 si mchezo. Lakini jamaa akamhusuru yule mama, akaambia ni mke wa Ibrahimu. Huyo Ibrahimu ni nabii wangu, mrudishe mke wake kwake na atakubariki. Usipofanya hivyo atakulaani, machozi yake yatakuwa ni mwiba kwako, utakufa pamoja na familia yako yote. Kama Mwenyezi Mungu, kama sikujua ni radhi. Basi asubuhi kulivyokucha, akawaita wafanyakazi wake, wake zake na wote, akawaambia jamani, huyu mke wa yule bwana Ibrahim nabii wa Mungu. Kwa hiyo bwana, mimi nifuate nimuulize Ibrahim, umekuja kuniletea balaa kwenye nchi yangu? Why do this for me? Umekosea nini? Ibrahim akasema, bwana, mimi nimeshaona tayari hapa watu wako si wazuri hapa, wangenipokonya tu huyu mke wangu. Lakini huyu mke wangu mimi tuna undugu wa aina mbili, mke wangu na dadangu kwa mama mwingine, sio kwa mamangu mzazi. Kwa hiyo nikaona nijikilie kwa ajili ya uhai wangu na uhai wa dunia nzima ambao nimekabidhiwa. Ni sio tu mtu wa tamaa au mtu wa ubinafsi. Kwa hiyo nikama nitoe starehe zangu kwa ajili ya kuokoa dunia. Basi mfalme Abimeleki akamfungashia Ibrahimu watumishi pamoja na zawadi, kondoo na nini, pamoja na pesa, na akamwambia mkewe Sara, bwana, nimempa mmeo pesa 1000 ili tuachane kwa amani. Lakini akamwambia Ibrahimu, hii nchi ni yako, unaweza kukaa upendavyo, uko huru, kwa sababu nimeshaelewa mustakabali mzima wa ishu hii kwamba Mungu yuko pamoja nawe katika hili. Basi Ibrahimu akamwombea Abimeleki kwa Mungu amjalie mema katika familia yake.
Na Mungu akamjalia akapata uzao, matumbo yao ya uzazi akafunguka, akapata watoto wengi. Sasa ndugu zangu, katika somo hili la leo tunajifunza nini? Hapa kuna somo kubwa sana sana sana. Ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, kama wewe umemkiri Mungu huyu wa Ibrahim, Isaka, Yakobo, Mungu wa Yesu Kristo, Mungu wa Mtume Muhammad, umemkubali, basi mkubali mazima, usimkubali nusu nusu. Ndio anakuwa real daddy wako, huyo ndio anakuwa best friend wako, huyo anakuwa ndio msiri wako, Mungu wako. Kama vile pochi yako au wallet yako mfukoni hapa, Mungu uko naye wakati wowote. Ukiamka asubuhi ukakuta jua limechomoza rangi ya dhahabu, ama mvua inanyesha, ama manyunyu, ama kuna ukungu, au kuna baridi, au kuna joto, mshukuru Mungu umeamka. Sababu ulivyolala kujua umelalaje, na ulivyoamka ukikuja kusema sasa naamka, umejua umeamka. Amekuamsha Mungu mwenyewe. Anakuambia mwanangu, njoo tena, my best friend, njoo tuendelee na mkakati. Mwambie asante Baba. Kila unapoingia mwombe Mungu, unapoingia na kutoka, naomba unibariki. Kila anachokifanya mshirikishe Mungu akubariki. Na ukimshirikisha Mungu kwenye mambo yako, kuna sauti yake utaisikia kwa namna ya kipekee, makatazo na yale ya kufanya, mwongozo atakupa. Ukiona mtu amekaa mahali hivi ananyuka tu kap, kuna pembeni hivi mtu anaanguka taba, ujanja wako hapo ni Mungu. Uko na Mungu atakwambia, jamani, mbona yanatokea mambo mengi mengi kabisa. Watu ukipita, unajua mtu ukitembea kwa siku unakosana na umilionea, unakosana na umaskini, sababu unakosana na ajali, vitu kibao vinakuepusha. Unashangaa, jamani, leo ingekuwa historia leo, lakini haijakuwa historia kwa sababu uko na Mungu. Hakuna mwingine, hakuna mwingine, ni Mungu. Kwa hiyo baba kwenye nyumba, wanaume sisi ndio tunawaita wanawake kwenye nyumba, tunaenda kuwachumbia. Hujua ametoka wapi mwanamke yule. Mkutano kubwa tu labda kanisani au shuleni ama kazini ama wapi, hapa nimekupenda na nini. Haya, mara moja akija, mshirikishe mkeo amjue Mungu wako huyu, Mungu wa Isaka, Yakobo, Ibraimu, Mtume Muhammad na Yesu Kristo. Amjue Mungu wako. Wote muwe na Mungu wenu huyu. Mkizaa watoto wenu, muwe watoto wamjue Mungu wenu ni huyu. Nyumba yenu iwe nyumba hiyo. Msikimbilie majumuiya kwanza na mikusanyiko bila kuwa imara. Jengeni kwanza msingi kwenye familia yenu, na nyumba ile ya pili wakiwa na msingi hiyo, na nyumba ya tatu, na nyumba na eneo lote. Mkikutana kwenye jumuiya, mnakuwa na sauti moja, hambezani, mnaongea lugha ambayo inaeleweka ya Mungu wenu huyo mmoja, na mapenzi yake mnayajua, na ambacho hakipendi mnakijua. Basi ndio hapo inakuwa familia kubwa. Ndio maana kama nasema toka mwanzoni, rais wa nchi hatoi kwenye familia ovyo. Rais ambaye amekaa kachaguliwa na wananchi hatoi kwenye familia ovyo, anakuwa ametoka kwenye familia bora, ikamkuza ikamkuza mpaka Mungu akaja kumkabidhi nchi aweze kutawala na kuongoza watu kwa haki. Kwa hiyo vile vile na kwenye familia, familia ndio inatengeneza dunia, familia ndio inatengeneza dunia. Kwa hiyo tuwe na Mungu wakati wowote. Ndio maana wenzetu wa Roman Catholic asubuhi wanasala masifu, ikifika saa 6 ambayo ni katikati ya siku hiyo wanasali tu Angelus popote pale ulipo, kisha kengele ama weka alama yako ya saa, mshukuru Mungu. Yaani toka asubuhi mpaka saa hizi uko hai, kuna mambo mazuri ambayo umepitia mengi, umefanikiwa. Haya, tena mpaka jioni ingine pia unasali tena hizo ambazo angalau hizo tatu, asubuhi, mchana, jioni usali. Lakini nyumbani kwako Unasali kabla ya kulala kumshukuru Mungu kwa yote yaliyopita na kumwomba akulaze tena akuamshe mapema, kwa sababu unapolala hujui uko wapi. Utaota mandoto ajabu ajabu tu, mandoto mazuri, unaendesha ndege sijui unamelokota fuba la hela, ukiamka asubuhi hamna ndege wala nini. Sawa bwana, zote hizo ni ujue Mungu wako yupo. Sasa unaamka asubuhi umepigwa machale, lakini hakukuua, umeamka uko salama, sio bwana? Sasa kitanda kimegeuzwa kimekuwa hivi, lakini hakukuua, uko salama. Mungu anakuonyesha kwamba hivi watagusa tu ngozi, hawatagusa nyama. Kwa hiyo we trust in God. Ndugu zangu, tumwamini Mungu kwa kila namna. Na Mungu anaposema kwamba hivi utakufa, sio kama anakutisha kwamba utakufa mwili. Kufa ni wajibu. Mungu anajua kufa ni wajibu. Kufa ya Mungu sio kama utakufa mwili, yaani roho yako itakufa, hautamuona, hautauona ufalme wake wa mbinguni ambapo kuna raha ya ajabu. Amepromise yeye mwenyewe, amesema hakuna njaa, hakuna shida, hakuna nini, yani ni raha, ni raha kule mbinguni. Kwa hiyo kama utakufa, haimaanishi kwamba utakufa kuzikwa, no. Ina maana kwamba utakufa roho yako, roho yako ni sawa umepanda mbegu ya indi bovu inafia ardhini yote, lakini ukipanda mbegu ya indi nzuri itamea, itatoa mahindi manne yenye punje 400 kwa mbegu hii moja. That's the meaning. Utakufa, ina maana kwamba roho yako itakufa, hautamuona yeye, hutauona ufalme wa mbinguni. Miaka yote uliyopoteza duniani ni kazi bure. Basi ndugu yangu, kwa hili naombeni tuishi na Mungu kama maandiko yanavyosema, tumpende Mungu wetu aliyetuumba. Kwanza sisi tuna bahati kubwa sana, nimesema toka huko nyuma, hatukuwa na mkataba na Mungu wa kuja duniani, tumejikuta kwamba tupo. Labda tungeona ya dunia itakuwaje, ah, mimi sitaki kwenda huko, hapana bwana, mimi sitaki. Lakini ametupa pap, ametupa pumzi, akinyesha mvua ananyesha mvua kwa wote, jua kwa wote, tunavuta hewa, gesi tunanunua tu, oksijeni upuliziwe masaa 4 upate hewa, gharama kibao, lakini Mungu anakupa hewa dunia nzima yako, amekupa uhuru wa kutembea, kila kitu. Basi tumshukuru Mungu kwa sala na matendo mema yanayompendeza Mungu. Asifiwe Mungu milele. Amen.
Ee Mungu haki yangu uniitikie, Uniitikie.